Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hatuna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa salama leo, na ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa kuja kuzungumza nanyi kwa mambo mbalimbali ambayo yataendelea na yanaendelea ndani ya mkoa wetu, na kupitia katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 na toleo jipya la 2025, kuna ili chama kiwe na imara lazima kiwe na vikao mbalimbali, na kupitia katiba yetu basi chama kila ngazi basi ina vikao vyake. Na leo hapa nimekuja kuzungumza nanyi kuambia kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu ya CCM ya mkoa imefanya vikao vyake leo na imekuja na tamko lake. Naomba msikilize kwa makini tamko la halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kaskazini Pemba kilichokaa leo tarehe 23 mwezi wa 12 chini ya mwenyekiti wake ndugu Mberwa Hamadi Mberwa, pamoja na mambo mengine, kwa kauli moja kimeazimia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kimempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na za kihistoria kufikia asilimia 97, pamoja na kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushindi wa kishindo wa asilimia 74 na wa kihistoria uliobeba imani kubwa wa Wazanzibari, pamoja na kukamilika kwa uchaguzi wa amani na utulivu. Namba 2, kuanza mara moja maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2030. Halmashauri kuu ya CCM mkoa Halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Kaskazini Pemba imewaelekeza viongozi wa chama na jumuiya zake kuanzia ngazi ya shina, tawi, wadi, jimbo, wilaya hata mkoa kuandaa viongozi walio imara kwa kutoa mafunzo ya kupitia darasa la itikadi na ziara mbalimbali za viongozi. Kuwataka wananchi kuwa wamoja na kudumisha amani iliyopo. 4, kuwataka waheshimiwa wabunge, wawakilishi, madiwani kuwasilisha mara moja mipango kazi yao ili kurahisisha ufuatiliaji. Namba 5, kuendeleza miradi iliyokwama na kubuni miradi mipya ya kimkakati itakayoipatia chama mapato na kuondokana na utegemezi. Namba 6, kuwataka vijana waendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kuachana na wanasiasa wasioitakia mema Tanzania. Namba 7, kuwapongeza viongozi wa mashina, matawi, wadi, jimbo, wilaya na mkoa kwa kufanikisha uchaguzi mkuu 2025 uliokipatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Namba 8, kuwapongeza madiwani kwa kufanikisha mchakato wa kuwapata wenye viti na kuwataka kwenda kusimamia miradi ya maendeleo kwa maslahi ya mapana ya wananchi. Naomba kuwasilisha hayo. Ndio matamko ya Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa wa Kaskazini Pemba, kikao cha kikatiba ambacho kimefanyika leo tarehe 23 mwezi wa 12 2025. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwashukuru sana waandishi wa habari wote ambao wanatoa habari na wanaelimisha habari, kwa sababu tunaamini miradi yote ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wanaileta ndani ya mkoa wetu bila ya kuitangaza nyinyi na kuionyesha nyinyi kwenye televisheni, kwenye mitandao ya kijamii, basi wapo wengine hawawezi kuona, kwa sababu kuna watu wapo nje ya hapa, lakini wanapewa kasumba kwamba hakuna kinachofanyika. Lakini nyinyi waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa kuwaelimisha watu, lakini mmefanya kazi kubwa kuendelea kuelimisha watu na kudumisha amani. Lakini chama kinaendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana mashehe wetu na mapadri ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Wanaendelea kuitakia nchi yetu dua na kuendelea kuombea dua mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba uendelee kuwa wa amani na utulivu.
Tunawashukuru sana maimamu, tunawashukuru sana mapadri, tunawashukuru watu wote wanaoitakia nchi yetu amani na utulivu. Lakini kwa pekee sana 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 tunamshukuru sana sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, mzee wetu Mbelwa Hamadi Mbelwa, kwa usimamizi mkubwa na wa hali ya juu anaosimamia mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Hii tunasema kwamba hii ni nuru yetu na hii ni hazina yetu ndani ya mkoa wetu Kaskazini Pemba. Mwenyezi Mungu akupe afya njema mwenyekiti wetu wa mkoa, ili uendelee kutuongoza na kutuelekeza sisi watumishi na wasimamizi wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nikiwa hapa katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi, mimi Rashid Hamis Osman, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kazi iendelee.